Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Siasa za mwaka 2027 zitakuwa kali mno sana. Wananchi wamekataa kununuliwa ndiposa wapigie kiongozi fulani kura. Wananchi wa Kenya wameanza kuiga mtindo wa Ol Kalou. Ol Kalou, wananchi walikula pesa wakapiga kura mahala ambapo moyo wao ulikuwa. Uchaguzi ujao utakuwa uchaguzi mghali, expensive election. But viongozi wengine wengi watapatwa na mshtuko wa moyo. Kwa nini? Watatumia pesa nyingi kuhonga wananchi wawapigie kura, na wananchi wataamua kupiga kura mahala ambapo moyo wao upo, mahala ambapo wanaona kwamba watapata maendeleo. Sasa leo Alhamisi tarehe 30 Julai mwaka hii 2026, Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili ambaye anatafuta kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Bungoma kupitia kwa tiketi ya UDA ya serikali, alifukuzwa akakimbizwa kwa mawe. Alikimbizwa kwa mawe, akafurushwa kwa mawe upande wa Bungoma Kimilili, eneo bunge lake. Imagine eneo bunge mahala ambapo amechaguliwa, wananchi wanamfukuza kwa mawe, huku wakimuimbia one term, huku wakiimba nyimbo za kusema kwamba wao ndio Sifuna. Ni kitu gani hichi ambacho kimefanya mpaka viongozi ambao wanaegemea upande wa serikali wananchi hawataki kuwasikiliza, wananchi hawataki kuwaona? Kitu ambacho wanataka tu ni pesa kutoka kwao. I'm telling you the truth. Serikali hii itaiga mtindo wa 1992, kipindi ambapo William Ruto alipokuwa kijana wa mkono wa Moi YK92, walimdanganya Moi kwamba print pesa nyingi upe wananchi ili wakupigie kura. Lakini this time round, hii generation ya Kenya ya sasa hivi haitafuata hayo. Watakula pesa, watapiga kura kwingine. Kindly ninakuomba uweze kusubscribe, like video, tazama hii kanda. Imagine Barasa Didmus alikuwa amewapea pesa, wakamgeuka na kuanza kuimba Sifuna na kuanza kuimba one term.
Sifuna!
One term, one term, one term, one term.
Didmus unaharibu wewe mwenyewe. Unaharibu wewe mwenyewe. Didmus anaharibu kura, si ati mbele ni mbaya, anaharibu kura.
Kwani imefanyika nini?
Unajua amepea mama pesa. Alafu ananyima wanaume pesa. Unaona mawe imeanza.
Shika hiyo kitu, shika. Unajua Didmus alifanya makosa. Wewe itisha mkutano ya kunywa president kwa
One term, one term.
The message from the ground is simple. Money cannot buy votes. Yaani ujumbe kutoka kwa ground, mtazamaji wangu, unaeleweka kwamba pesa haziwezi zikanunua kura. Wananchi wa sasa hivi wamechanuka. Na mimi ninaomba niweze kuambia wananchi hivi. Ukidanganyika upewe pesa ndiposa uchague kiongozi mwenye amewapea pesa, trust me, huyo kiongozi atapotea for the next 3 years after general election. Mbona atapotea kwa miaka 3? Ataenda kujaribu kurecover zile pesa ambazo aliwapea. Sisi ndio tutaumia, hatutapata maendeleo. But kuna wale ambao wanauliza, Bwana Ezra, kwa nini Didmus Barasa aka Kurukuru licha kwamba anatoka Bungoma, licha kwamba ametangaza azma ya kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma kupitia kwa tiketi ya UDA. Na licha kwamba alikuwa amewahonga wananchi kwa kuwapea pesa, mbona wananchi wanamfurusha? Mbona wananchi wanampigia kelele? Mbona wananchi wanamwimbia Sifuna? Mbona wananchi wanamwimbia one term? One term is associated with Kenyans ambao wanasema kwamba hii serikali itaongozwa kwa muhula mmoja tu, waende nyumbani. Number one, eneo la western part of Kenya sasa hivi mtu mwenye anazungumza ni Sifuna. Sijui kama unanielewa. The only person who is speaking and allowed by Kenyans to speak in western part of Kenya, it is Sifuna. Wananchi wamesema kwamba huu ni muda wa Sifuna kutoka upande wa western part of Kenya, na Sifuna anatafuta kiti cha urais. Waluhya wamesema kwamba hawataweza kumsaliti mtoto wao ambaye ni Sifuna, waunge mtu mwingine mkono mwenye anagombea kiti cha urais. And that is the reason as to why if you were so keen katika kanda ambazo nimekuchezea, ulisikia wakisema kwamba Sifuna, Sifuna, sisi ndio Sifuna. Didmus Barasa Kulukulu, licha kwamba anapea wananchi pesa 200 200 200 200, yuko upande wa William Ruto. Ruto anatafuta kutetea kiti chake cha urais. Sifuna anatetea ama anawania kiti cha urais. Wananchi wamesema kwamba watasimama na kijana wao kuliko kumsaliti. And that is the reason as to why anyone who is going against Sifuna is rejected. Totally rejected. I'm seeing a situation uchaguzi wa 2027 mwaka kesho, western part of Kenya, kama hautakuwa upande wa Sifuna itakuwa ni ngumu sana wewe kuchaguliwa. Itakuwa ni ngumu sana. Trust me. I'm telling you the truth. Itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuchaguliwa endapo unapinga Sifuna. Number 2, Didmus Barasa anajulikana kama mtu wa Ruto. Kipindi ambapo anapiga kampeni, anapigia UDA kampeni vile vile, akiinua vidole viwili juu ya hewa. Hii serikali ndio iliweza kuahidi wananchi watawatoa hapa chini wawaweke pale juu, yaani serikali ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Do you know those mama mbogas, those bodaboda guys? Sisi ndio tunateseka zaidi. Hiyo serikali ambayo tuliambiwa kwamba ma cabinet secretaries 50% watakuwa ni watu wa bodaboda na mama mboga, hakuna. Angalia, hii serikali ndio iliweza kuahidi wananchi kazi. Kuna vijana wengi hapa nje ambao wamesoma hawana kazi. Nimedanganya? Hawajapewa. Cha kushangaza, waliahidi kwamba kwa mwaka moja watakuwa wanapeana kazi milioni 4. Every year they will be giving out 4 million job opportunities. Ni vijana wangapi ambao wameajiriwa? Waliahidi hawataongeza ushuru, hawatatumia maafisa wa polisi vibaya. Hayo yote wamefanya kinyume. And that is the reason as to why umeona wananchi they are bitter and angry with this current administration. Kwa hivyo kipindi ambapo Didmus Barasa anapiga kampeni za kusema kwamba Ruto tutam, wananchi wanapandwa na hasira wakisema kwamba gharama ya maisha imepanda juu kutokana na utawala huu. Mnataka tena miaka mingine 5 muende kutuua kwa kuongeza bei za bidhaa, kwa kuongeza ushuru zaidi. Kuua sio lazima mtu aweze kukunyonga. Kuua sio lazima mtu akupige risasi. Mtu anaweza akakuua kwa kuongeza bei za bidhaa. Watu wanalala njaa, ushuru mkubwa ukiongezwa, makampuni yanafunga, watu wanakosa ajira, watu wanafariki kupitia kwa kukua na pressure. Sijui kama mnanielewa. Na mwisho, mnaelewa pande wa Bungoma watu kama wawili wanagombea hichi kiti cha ugavana, ndugu ya Wetangula ambaye ni Tim Wanyonyi na huyu Didmus Barasa. Yaweza ikawa kwamba ni wafuasi wa Tim Wanyonyi ambao waliamua kufundisha Didmus Barasa lesson kwa kumkataa. Kumbuka kwamba Tim Wanyonyi yuko upande wa Sifuna na Didmus Barasa yuko upande wa serikali. But one thing is clear, money is not going to buy votes in 2027, whether you like it or not. 2027 wananchi wataenda kupractice kile ambacho walikiona upande wa Ol Kalou. And that is what they have done in Bungoma. They have taken Didmus Barasa's money, wameweka kwa mfuko, wameanza kumwimbia one term. Zingine wametuma kwenye pay bill ya Sifuna, wameanza kumwimbia one term. What is your take? Wacha nimalize kwa kukuuliza hivi. Do you think the handouts will influence how Kenyans are going to vote in 2027? Unafikiri kwamba wananchi wakipewa pesa, zile pesa zitafanya wananchi kuweza kupigia kiongozi fulani kura kwa sababu aliweza kuwapea pesa? Ninaomba tuweze kujadili hapa chini kwenye upande wa comment section. Toa wazo lako. Asanteni sana, kumbuka kusubscribe.